Mimi niko Mushi, Lukwebo iko Mushi, lakini hakuna Mushi hata wa kabila yake mwenye kuwa na akili timamu wanaweza kusema iti Lukwebo alisema mambo ya maana, isipokuwa wale ambao ni vibaraka vya Rwanda tu ndio watamuunga mkono. Nangaa alikuwa kanasema mu ma institution zote za Kongo muko batu yangu, mpaka mu maison civile ya president de la Republique muko batu yangu. Muda kuendelea, tuko tunaenda tunabavumbua polepole. Dunia mzima constitution haikwake parole d'évangile, hababadilishake Biblia, lakini dunia mzima kuna kwaka wakati ya kuréviser constitution kufuatana na majira ambayo watu wanapitia. Na constitution yenyewe ina prévoir mécanisme ya kuichanger, biko prévu mu constitution. Biko banadanganya batu benye habana muda wa kusoma constitution. Niko natafuta kuisukuma batu bengi me inanishinda, me ningi bashauria mutélécharger constitution de la RDC, muitélécharger. Acha nikwambie exemple ya article mbili tu, sitasema za mingi juu ziko mingi za mubaya. Kwanza ulishaka na wapi constitution ya dunia yenye haina mo superficie ya nchi yake, haina mipaka? Unawaza balivifanya kwa kuvisahau? Balifanya na makusudi kusudi kila kainchi kakwe kanajogea kakamata ya kiparti Mkongo, kajogea kana kamata ya kiparti Mkongo. Utakia semea wapi constitution ya kuonyesha mpaka ya Kongo? Constitution ya wapi ulishaka ona vile? Kisha useme mtu mzima aendelee na ile constitution ile tunaweza sema alikuwa tufanzia nini pouvoir. Mu constitution banasema kuprotéger kama peuple minorité, peuple minoritaire. Fa peuple minoritaire njo tribalisme ile ko déjà mu constitution. Fa kutosha ile article. Peuple gani yenye ko minoritaire na peuple gani yenye ko majoritaire? Banani bebi kwa minoritaire sa vile par exemple ba aba ndugu ya Lwindi, Banyindu. Peuple gani ko minoritaire sa Lwindi? Ba minoritaire sa ba pygmées ni banani? Mbona hatuonaka banakamata masilaha ili kwamba wapigane? Mlishasikia biko na maposte mu gouvernement, mbona bako kimya na banakubali uongozi? Constitution vile nafaa kutembea nayo yenye na favoriser tribalisme. Soma article 215. Article 215 inasema, tunaanza kwa article 217 inasema seme Kongo inaweza kupana kuacha étendue, ipane étendue moya mu RDC, ipane ku bajirani, ku étranger, juu ya kupréserver unité africaine. Constitution ya wapi ulishaka ona inasema vya vile? Ya wapi? Soma article 215 inasema kama hizi malois zote, hizi matraités zote na maaccords banasigner nje ya nchi zote ziko na pouvoir kuliko constitution yetu, ziko na autorité kuliko malois za nchi yetu. Nchi ya wapi mlishaona inaweza kutembea na constitution ya vile? Wakati wanatuambia fin mandat, fin mandat, banafanyaka élection muvita. Ulipana exemple mzuri, banafanyaka élection muvita. Biko wanasema dialogue, dialogue. Ukraine iko agressée na Russie. Est-ce que balisema ba Ukrainien bafanye maongezi, bafanye dialogue njo Barisi baache kubaattaquer? Balisema kweli ba Ukrainien balisema nyi ba Ukrainien mufanye sasa dialogue njo Barisi basibaatake. Haiko fodili batu bazima nani banaweza kuraisonner vile? Bale balibaka inchi miaka na miaka na miaka, ils n'ont pas la paix. Njo bakwa mwamo mule bale basenko Biko banapenda vitu biharibike tena juu baliona kama kuko dalili za kumaliza complètement prime kwa masomo. Alors ndio kwa tafuta bloquer situation, na tunaona njia mwangaza unakuja polepole. Bache kutudistraire. Si ça dépendait de moi, aba politicien yote ya Est kubatia mulukamba kufunga bale njo biko en complicité na Rwanda. Le M23 n'existe pas, c'est les Rwandais, non? Si ça dépendait de moi, bale bote kubatia mulukamba, sauf quelques sema exceptions zikosaki. Par exemple, Aimé Boji ni exception. So, tuseme par exemple Iberi Furuguta ni exception, na bengine na bengine na bengine bisikutaja majina. Mais ba, surtout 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 ba politicien ya Ouest, tangu Grand Katanga unakuya Grand Kivu unakuya Grand Equateur, bote ni bibaraka bya M23, bibaraka bya Rwanda, pana M23. M23 hayakuwa. Na kama Tshisekedi anaweza kutoka ku pouvoir na kutuchanger hii constitution, hakuna vitu tunaweza sema alikuwa kutufanyizia. Ulishakona wapi nchi moja na plus ya 900 partis politiques? Ndio wanasema tu pluralisme politique, mais inafaa kuwa sheria kuzireglementer. Plus de 900 partis politiques, ulishakaona nchi ya wapi vile? Alors banaogopa bagusa constitution, vile vyote vitaanguka, na manchi zinaendelea na manchi haziendelee. Parti kama ziko za mingi ni tatu. Alors zile 900 zote inafaa ziconsulte zote mbele ya kuconstituer gouvernement. Inakamata à peu près un an. Vous trouvez que bienye ule mtu kwa nasema kwa sababu amechanganyikiwa mkichwa wake, kwa sababu amechanganyikiwa mkichwa wake. Kama Tshisekedi hatafanya effort constitution kwa changer, hakuna vya anaweza kuwa tufanyia mai inchi, parce que tunaangamia juu ya constitution. Makoro ndio ziko na autorité kuliko loi za nchi quand même. Constitution haionyeshe mipaka ya nchi yetu. Rwanda ikipenda itajikamatia fasi yake, Zambia na kama tusikia Zambia na kuwa na force, kuna kwa ngambo ya Angola nao banasemaka kuna kwa ngambo ya ni juu hakuna mipaka yenye inatajwa mu constitution ya nchi, na bali bifanyaka na makusudi juu balijua bie biko banatayarisha. Kwa nini ba politiciens yetu ya East habatosheke na habasikie huruma yetu? Sisi hatukukuwa tunafanya vita na Rwanda tu. On faisait la guerre avec les grandes puissances. Ce sont les grandes puissances qui nous combattaient. Ka Rwanda kiko na nini? Siku mwani fa discours ya Kagame anasema Afrika nzima banajua jinsi tuko fort, hawezi kutuchezesha, na hata Mungu anatuogopa. Kagame l'avait dit, nilimfataka juu ya nini? Juu ya mamunitions na armement zenye ma grande puissance zilimpatiaka. Même Amerika ilimpatiaka, même Chine, Union européenne, kuko hata bya Russie biko Rwanda. Tungishinda kile vita namna gani na masilaha yetu? Je félicite en passant les wazalendo balipatia bafenea armement sophistiqué, maarmes sophistiqué, bazalendo bakabazuia na mafimbo na mamikuki, bale ni basoda. Maintenant nous avons une armée yetu yenye kwa républicaine, balikuwa na bainfiltré kuma niveau zote, chef d'état-major général infiltré, adjoint infiltré, ligne de commandement yote mpaka kuchini infiltré, général infiltré, ba infiltré, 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 infiltré tout. Mais Tshisekedi Mungu anamsaidia, bana kuikalisha ba infiltré, na ndio nanga alikuwa anasema le 30 mars itakuwa kule. Hakujua kama ni mpango wake na Mungu iko na mpango wake. Leo banaanza kulia na bado habajalia. Bali walikuwa alisema constitution itakuwa changer, itakuwa changer tu, bapende basipende, kama balikulaka bya bwizi bitabatoka. Ça nous révolte. Moi je suis aussi du Sud Kivu. Mi siogopi, mi na quand même, ça fait très mal au cœur. Est-ce que bibi mtu binawazaka tuko na akili wala hatuna akili? Biwerewere bimwizi. Mtu akwambie kuya fanya plan ni tuue baba yako, mimi owe mama yako, na unaitika. Kagame lui-même a déclaré que frontière ya nchi yake, na ndio géographie banajifunza ka Rwanda ni ku rivière Elila, na ndio anakuya tafuta kurécupérer, lakini biweriweri vya bina maana ndio biko vinaendelea kumuunga mkono.
Mais Dieu merci, ilikuwa wakati wa Mungu sasa wa kututumia Tshisekedi sasa vile kuya kututoa mwa utumwa. Paul Biya wa Cameroon iko na changer constitution, batu yote biko wanapiga mikono, baopposants biko wapi? Mbona wanafunga kini? Constitution ya wapi yenye habashanza kibudunia? Wanaambia sema constitution fulani inakataziwa, haiwezi kuwa changer. Or kuko article ina prévoir changement ya ile constitution nani mule mu constitution meme ndaitafuta sasa ndabambie, na kuko procédure na modalité ya kuchanger ile ma constitution. Asema hata kama nous sommes encore en guerre, il peut changer parce que ata, les représentants du peuple sont là. Tuko na ba représentants ba huku, ba député na ba sénateur biko ba huku batatureprésenter. Pana kusema sema mpaka referendum. No. Kuko wakati ya referendum, kuko wakati ya kuréunir chambre basse na chambre haute. Na mara moja constitution banaibadilisha. Pia biko wanasema Tshisekedi anapenda kubriguer troisième mandat. Eske muko bafu wapi kumshona banafanya élection mu guerre? Biko banatudanganya, tunavipigia mikono sababu biwerewere. Dans quel pays on a fait les élections pendant la guerre? Des provinces sont occupées, basi mbendi ku élection. Comment ils peuvent chercher une chose et son contraire? Oh, constitution, constitution, twende kuma élection, twende kuma élection. Nous sommes déjà en 2016. Élection peut quoi 2028. Élection zinatayarishwa pendant 3 ans. Nous sommes en train d'aller vers la fin de la guerre, mais hatuyafika mwisho. Il faut maintenant que la guerre finisse. Alors on commence à reconstruire le pays. Kisha nyuma élection zinakuya kuwa. Biwerewere bye binakula franga za Kagame biko binatafuta kutromper batu bure bure.